Mwenyekiti wa Chama cha Bioteknolojia Tanzania, mzee wangu Profesa Peter Msolla, mbunge mstaafu, waziri mstaafu, mhadhiri mstaafu. Natambua uwepo pia wa mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Amos Nungu, daktari. Tambua uwepo pia wa Profesa Jumanne Maghembe, mlezi wa taasisi hii ya bioteknolojia. Na yeye pia ni mhadhiri mstaafu, lakini ni mbunge mstaafu, waziri wa elimu mstaafu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tuna hazina kubwa. Kitambue pia uwepo wa Dr. Nanyaro, director. Nafurahi pia uwepo wako, lakini pia nitambue uwepo wa wanazuoni wote pamoja na wataalamu wote. Nasikia pia yuko mwenzetu kutoka ubalozi. You are warmly welcome. Tambue uwepo wanachama na viongozi wa Chama cha Bioteknolojia Tanzania, wataalamu, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tena. Kabla sijaanza, nafahamu pia na wengine inawezekana kwa namna moja nyingine hawanifahamu. Naitwa Daktari Toba Nguvila. Kama alivyosema Nungu, udaktari wangu ni mahafali kesho. Chuo Kikuu cha Dodoma. Viva yangu nimedefend mwaka jana tarehe 3 mwezi wa 10. Lakini niliamua tu ni graduate mwaka huu ili nihitimishe baadhi ya mambo, maanake graduation ilifika nikiwa Poland, kwa ilikuwa ngumu kuattend. Kwa mwaka huu ndio na attend mahafali. Lakini ni heshima pia ya Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Daktari Ashatu Kijaji, alivyonituma kwamba nije, nikasema hapana, pamoja na mambo haya ya Dodoma, lakini lazima nije kwenye shughuli muhimu kama hii. Na mimi nikasema hapana, mimi nani nikatae maagizo ya waziri? Ndio maana nimekubali kuja kuwa mgeni rasmi. Sasa kabla sijaanza, nimesikia hotuba ya Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona mambo mengi kabla sijasema ya kwetu. Amezungumzia masuala ya takwimu, amezungumzia masuala ya teknolojia na uchumi, amezungumzia masuala ya teknolojia na masuala ya usalama, amezungumzia masuala ya ajira kwa wanasayansi, amezungumzia masuala ya vifaa duni kwenye maabara zetu za utafiti pamoja na nguvu kazi kwa maana ya rasilimali na mengine mengi uliyosema Profesa Peter Msolla. Kwa hakika ninayachukua na ninakwenda kuyawasilisha kwa ajili ya utekelezaji. Ninasema hivyo kwa sababu huwezi ukazungumzia masuala mbalimbali ya kisayansi bila kufanya utafiti. Sayansi inakwenda na utafiti. Huna takwimu, ni vyema huwa tunasema usizungumze. Usizungumze kisayansi wakati huna takwimu. Takwimu ndio ziseme, ufafanue kutokana na takwimu. Kwa hiki mnachokifanya kwa hakika ni kizuri sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu washiriki wa mkutano huu mkuu kwa maana ya wanachama, wakati ninapata huu mwaliko, mimi sio mwanasayansi per se kwa maana ya science subject, Yangu ni ya business ya management. Sasa nikawa najiuliza, hawa wanasayansi hawa wanataka kufanya nini? Niende nikafanya kitu gani? Lakini niliona biotechnology hasa inalenga kwenye masuala hasa ya kibiolojia na teknolojia katika maisha yetu ya kawaida, kwa maana ya uzalishaji wa rasilimali wa bidhaa mbalimbali, lakini pia hata kwenye utoaji wa huduma zetu za kila siku. Kwa maana unapozungumza wanyama, unapozungumza mimea, unapozungumza mazao yanayotokana na wanyama na mimea, lazima pia tujikite kwenye teknolojia nzuri ambayo kwa kweli kama alivyosema Profesa Msolla iwe na usalama kwa afya zetu, kwa sababu mengi tunayafanya yanayofanyika huko wakati mwingine yana compromise na afya zetu. Lakini mnapokuwa na kitu kizuri kwa maana ya mkutano mkubwa wa wataalamu huu, mnakwenda kujadili mambo makubwa mazuri, namna jinsi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuliongoza taifa, lakini pia katika kunusuru afya za wale anaowaongoza. Uwezo ukaongoza watu ambao wana afya ya mgogoro. Sasa ninyi ndio waokozi wakubwa sana wa afya zetu, hasa katika kuchochea nguvu kazi yenye uimara physically, mentally na wakati mwingine hata spiritual. Ukiwa ovyo manake vyote haviendi. Kwa kweli niwapongeze sana, hongereni sana kwa kuwa na mkutano mzuri kama huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikirudi kwangu, awali ya yote napenda sana kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima, afya njema na hata kutuwezesha kukutana asubuhi hii katika mkutano huu mkuu wa mwaka wa Chama cha Bioteknolojia Tanzania, yaani Biotechnology Society of Tanzania BST, hasa kwa mwaka huu wa 2024. Pia napenda kukushukuru wewe Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wanachama wenzako kwa heshima kubwa mlionipa ya kuwa mgeni rasmi na kufungua mkutano huu wa mwaka wa 2024 wa chama cha BST, ambao hasa nimesikia kauli mbiu yake ni kwamba maendeleo ya bioteknolojia hufungua fursa ya maisha endelevu. Advancement in biotechnology open pathway to sustainable livelihood. Ni dhahiri kwamba katika mkutano wenu mtajadili pamoja na mambo mengine fursa na mchango wa kutumia sayansi, teknolojia na ubunifu, hususani bioteknolojia ya kisasa katika kuleta maendeleo kwenye sekta za uchumi na jamii. Ndugu wanachama wa BST na washiriki waalikwa, kama wote tunavyofahamu na kama mwenyekiti wa BST alivyotueleza kwa ufasaha kwenye hotuba yake ya ukaribisho aliyoitoa muda mfupi uliopita, bioteknolojia kwa ujumla wake na hasa bioteknolojia ya kisasa ni nyenzo mpya na muhimu katika kukuza uchumi na hatimaye kupiga vita umasikini, hususani katika kuboresha na kuleta tija katika sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya uzalishaji wa viwanda, afya na hifadhi za mazingira. Kwa kutambua mchango na faida kubwa zinazotokana na matumizi sahihi ya bioteknolojia ya kisasa katika sekta mbalimbali, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iliamua kuandaa mfumo wa taifa wa kusimamia matumizi salama ya bioteknolojia ya kisasa, yaani National Biosafe Framework ya 2007 hapa nchini Tanzania. Mfumo huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unajumuisha sera, sheria, kanuni, lakini pia taratibu na mikakati ya utekelezaji na usimamizi.
Bila kuwa na mwongozo hamwezi kuwa na direction sahihi. Kwa maana serikali kuweka mwongozo huu ni mwelekeo sahihi, na moja kwamba inajali, lakini pili inatambua uwepo wa jambo hili muhimu, lakini tatu inapenda pia kusapoti baadhi ya maeneo ambayo yatahitajika kwa mujibu wa mwongozo. Ndio maana mambo mengi yanafanyika kwa mujibu wa sera, sheria, kanuni. Kitu kisipokuwa na mwongozo, kisipokuwa na sera au sheria, maana yake si rahisi kuweza kufanikiwa. Lakini unapoona kuna mwongozo mzuri, elewa kwamba hiki ambacho kinafanyika kipo kwa mujibu wa sheria na serikali na Mheshimiwa Rais anatambua vizuri sana. Hongereni sana kwa hilo. Kama mnavyofahamu pia, serikali iliandaa sera mpya ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021 ambayo kimsingi inasimamiwa na ofisi ya Makamu wa Rais. Na moja ya malengo yake makuu ni kuhakikisha kuwa bioteknolojia ya kisasa inatumika kwa usalama bila kuleta athari hasa kwa afya za binadamu. Kwa lazima tuwe na teknolojia ambayo inatumika haicompromise afya za wanadamu, wanyama, lakini pia na mazingira, hasa pia na uchumi, kwa kufanya yafuatayo. Moja, lazima tuone kuimarisha uwezo wa kitaifa katika kusimamia matumizi salama ya bioteknolojia ya kisasa na bidhaa zitokanazo na teknolojia hii. Lakini pili, ni lazima tuone kuongeza uelewa wa umma katika kusimamia matumizi salama na endelevu ya bioteknolojia ya kisasa na bidhaa zitokanazo na teknolojia hii. Lakini pia ni lazima tuangalie namna ya kukuza ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika masuala ya uendelezaji na usalama wa bioteknolojia ya kisasa. Kwa maana tunaposema kikanda, Tanzania sio kisiwa. Tanzania imefungamana na nchi nyingi kwa maana ya mashirikiano ya kiteknolojia, ya kiuchumi, lakini hata kibiashara. Kwa bidhaa za nchi marafiki, majirani au jumuiya moja, kwa mfano East Africa, bidhaa za Kenya zinakuja Tanzania, za Tanzania zinakwenda Kenya, Uganda zinakuja kwetu na za kwetu zinakwenda Uganda. The same to Rwanda, Burundi, DRC na South Sudan. Hata pia upande wa SADC the same. Kwa hiyo tunapokuwa na mafungamano ya kikanda hasa kwenye masuala ya bioteknolojia ya kisasa, inasaidia sana kuweka usalama kwa watu, usalama kwa wanyama, lakini pia hata kwenye mazingira yetu ambayo tunaishi kunakuwa na usalama mkubwa. Kwa hiyo hii teknolojia hizi hasa biotechnology is very very important nowadays. Mheshimiwa Mwenyekiti na washiriki waalikwa, sera nyingine zinahimiza matumizi ya bioteknolojia. Yaani sera ya taifa ya bioteknolojia ya mwaka 2010 ukiangalia, ambayo inasimamiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na sera nyingine ni ile ya taifa ya kilimo ya mwaka 2013 ambayo iko chini ya wizara hii ya kilimo, inasimamia uendelezaji na matumizi ya bioteknolojia kwa upande wa sekta ya kilimo. Napenda pia kutaja Wizara ya Afya, Viwanda na kadhalika, nao wana sera nyingi ambazo zinasimamia matumizi ya teknolojia hii katika sekta husika. Zote hizi zinalenga pia kuweka sawa afya za watu na wanyama pamoja na mazingira, kama zikisimamiwa vizuri na pia zikitungiwa sheria ambazo ni nzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya ya watu na wanyama pamoja na mazingira inakuwa salama. Hali kadhalika.